Vlog nyingine na mimi Bariki. Leo ni Jumapili, karibuni kwenye vlog za asubuhi jamani wapenzi mjambo. Nimeshasuka nywele zangu, unaona mamangu mkubwa na amenisuka nywele hizi. Nimependeza au sijapendeza jamani, mniambieni. Na sijanao uso. Huwa mimi na tabia moja. Nikiamka asubuhi kama siendi mahali popote au niko nyumbani, huwa sina uso, naweza kushinda hivi asubuhi hadi jioni. Kwa hiyo tukanao uso, msije mkasema Bariki nawaogopesha, okay? Sije nikawa natisha. So kingine, leo mtakuja kushinda na mimi siku nzima, tutakuja kufanya usafi humu ndani, kumwagilia maua, kuosha vyombo, tutakuja kwenda kanisani, tutakuja kwenda kununua makeup kidogo. Foundation yangu imeisha, lips zangu zimeisha nadhani. Selina utaharibu paza yangu na kuchapa. Na kuna mtu ambaye ananisumbua hapa.
Så Okej.
Wewe hapo utakuja kufanya usafi, seti? Yeye atakuja kufanya usafi na mimi. Utanisaidia? Utafanya kazi gani?
Dammsuga då.
Utadamsuga? Utafagia? Unajua kufagia? Okay, so tunakuja kufanya usafi kama unavyoona vyombo viko pale, kila kitu kipo shabagala bagala. Wewe umefanya kila kitu kiwe shabagala bagala. Jana tulikuwa tunaangalia TV. Tulikuwa tunaangalia TV, tukalala kwenye sofa sote, tukaamka saa 9 za usiku ndo tukaenda kitandani kulala. Wili. Yeah. So ngoja tukafanya usafi, afu tuje tule frukost set, tuje tule breakfast, kifungua kinywa na tuje tuende kanisani, okay? So tuanze kufanya usafi kwanza, seti. Maua kama mnavyoona, na maua yangu yana damshi na maua yangu yanapendeza. Mimi napenda maua kusema ukweli. Nyinyi mnapenda maua? Niambie hapo kwenye comment kama mnapenda maua. Hilo nimeshalimwagilia wewe. Niambie kwenye comment kama mnapenda maua. So au mnapenda maua ya aina gani? Basi mwagilie umalize.
Så.
Umwagie tu maji tutone.
Vi måste bli hela.
So na tukimaliza ili huwa tunalimwagilia special hili, sio tulimwagilia kama mengine hili.
Men där borta i jorden då?
Si unaona zuri? Nalipenda hilo. Hilo ni zuri sana, lilikuwa linachanua hivi. Haya maua yakishatoka kuchanua inakuwa baya hili. Seti.
Mm.
Visti nzuri. Vizuri kushinda wewe.
Titta bakåt.
Acha kuharibu. We, ushindwe. Nimepanda salad, sijui kama zitakuja kuota. Nimepanda salad na tuna kamnyanya kadogo. Sio kamnyanya, kimeshaanza kuiva. Okay, lakini hizi nimemwagilia jana na mvua ilikuwa inanyesha nyesha, kwa hiyo kuna maji hatuwezi kumwagilia. Sijui kama hizo salad zitaota. Nzuri.
Mm.
Okay, tunaenda kufanya usafi mtoto wewe. Kimbia mrembo.
Okej. Okej.
Aso kashi hapo uichukue iweke pale pembeni. Betre. Hivyo. Na hiyo hiyo uiweke hapo kwa juu. So, alafu na hapo sama soki. Hapo pembeni sama soki. Mfanyie kazi dada yako mtoto wewe. Fanya usafi, msichana usafi ndugu. Sete?
Mm.
Msichana nini?
Så. Och sen den här i mitten.
Weka katikati hiyo. Yete bro.
Så det här var mycket bättre.
Kwa hiyo umeshapanga vizuri.
Mm.
Umemaliza kupanga? Na sweta yako inafanya nini hapo?
Jag kommer panga den också.
Umeipanga niweka wapi?
Jag...
Hatujui kunja. Okay, ngoja mimi nifagie humu ndani. Umeshamaliza kunipangia. Tack så mycket.
Nej.
Asante. Kutengeneza kifungua kinywa tumeshamaliza kufanya usafi. Sijaonyesha, haina haja. Tujafanya usafi mwingi, tumefanya tu usafi kusafisha kwa juju ili tuje tuende kanisani. Na nakuja kutengeneza kifungua kinywa, tunywe chai, tuende kanisani. Na friji yangu imekauka leo. Saa ingine unakuta hii friji imejaa vitu. Saa ingine unakuta iko wazi kama hivi. Ona, sijui hapa kuna nini. Hamna kitu chochote kile. Okay? Kwa hiyo ngoja nichukue tu nanili tango na nyanya ambayo tutakuja kuweka kwenye mkate, kula na mkate. Yeah. Kwa hiyo ngoja tutengeneze breakfast yetu, alafu tuje tuanze kujiandaa kwenda kanisani. Sisi wapenzi. Kifungua kinywa chetu tayari, na kama mnavyoona mimi hapa nimeweka karanga na tango na nyanya kama hivyo. Na hivi hizi karanga zinakufanya mtu unashiba kwa muda mrefu, kwa hiyo unakuwa mtu usikii njaa muda mwingi. Na Selina iko hivyo. Na chai yangu ya green tea ndo nakunywa siku hizi. Yeah, kwa hiyo ndo kifungua kinywa chetu cha leo. Kwenda kanisani, tupo tunaenda kanisani sasa hivi. Tusipoweza kufilm kanisani, tutaonana baadaye tukishatoka kanisani. Na hivi mimi nilivyovaa nguo hata sijanyosha. Oh my god. Na wewe umevaa nini? Ona nywele zilivyozichana tabu. Vitu ambavyo siwezi bariki ni kuchana nywele za mtu mwingine.
Kwa hiyo tutaonana baadaye tushatoka kanisani, na kanisa iko karibu, kwa hiyo tumechelewa kama dakika 5 hivi au dakika 10. Kwa hiyo tuonana tushatoka kanisani, tukishamaliza kumwabudu Mungu. Tena twende. So tumeshamaliza kutoka kwenye ibada na sasa hivi tuko tunakunywa chai kidogo hapa kanisani. Baadaye tukimaliza tunaenda nyumbani. Kwa hiyo tuonana baadaye tukiwa tunaenda nyumbani. Hilo linafanana na nyumbani kwangu. Na tu kwenye duka la foundation ni H&M. Foundation ambayo nilikuwa nataka imeisha, na sasa hivi nimenunua vitu, nitakuja kununua hii primer na hii lipstick, labda kama haitanipendeza nitakuja kumpa mtu mwingine. Na ngoja tuzunguke zunguke tuangalie vitu vilivyomo, labda tunaweza tukanunua vitu afu turudi nyumbani kwa sababu wanakaribia kufunga. Ya, kwa hiyo tutaonana baadaye. Hii jumpsuit mnaona jinsi ilivyo. Nataka kuuliza kama ni nzuri au sio nzuri. Nimeona kwa muda na nimekuwa nikiitaka. Lakini niambie ni nzuri, nyinyi mnaweza mkaivaa? Yeah. Kama mkisema ni nzuri nitakuja kuinunua, lakini ni bei. Unaona bei yake hiyo. Hiyo ni karibu 100,000 na kitu. Mimi kwangu naona hiyo ni bei. Yeah. Pozi basi. Nyingine. Twende rudishe maoni ya watu. Kama dukani na sijanunua kitu chochote kile, nimenunua tu primer na tumechelewa of course, walikuwa wanafunga saa 10 na sisi tumefika pale saa 9:30. Okay. So nilikuwa nyumbani najaribu kurekodi video, lakini yani nimekaa kama masaa mawili narekodi video lakini imekataa. Yani nilikuwa nashindwa kutoa maneno. Sijui kwa nini siku hizi imekuwa hivyo. Mungu nisaidie, Mungu nijalie. Yani nikija kurekodi video nachukua muda sijapata maneno ya kuongea. Wakati nakuwa nimeshayaandaa kila kitu, lakini nashindwa saa nyingine. Nipeni tips kwa wale YouTuber wenzangu, mnafanyaje kama maneno yakikosa saa nyingine? Yani unakuwa unayo lakini jinsi ya kuyaunganisha. By the way, hapo tulipo ni pazuri, nitakuja kuonyesha. Na tupo tunataka kwenda kula, na leo tunataka kula chakula cha Wahindi, na leo tutakula nje, hatutapika chakula nyumbani. Na ni kama huu mwaka tangia umeanza nadhani nimeshakula nje kama mara 5 hivi. Silagi sana nje, napenda kujipikia chakula changu mwenyewe kama mnavyojua. Ngoja nje nionyeshe hapa kuna maji, kuna batabata fulani hivi. Alafu tuende kula chakula. Ya, sijui tutakula nini. Na jana tangia asubuhi tulikuwa tunakula kula vyakula ambavyo havieleweki. So ngoja tule chakula, tafute sehemu ya kula, afu nitaonyesha chakula kama simu yangu haitazimika kwa sababu haina chaji. Mimi na tabia simu haina chaji lakini tu naenda nayo. Na nikiwa nyumbani si charge. Kuna mtu ana matatizo kama ya kwangu sijui. Kwa hiyo naonyesha hii sehemu ilivyo nzuri, mtaniambia, okay? So chakula chetu kimeshafika, mnaona hii mikate wanaipenda, ni mikate wanaiwekea sijui nanili, wanawekea vitunguu saumu. Na hapa kuna wali wa kawaida na hizi ni kuku nyingine hii hapo. Yeah, kwa hiyo ngoja tule chakula afu tutaonana baadaye tukishashiba. Chao chao. Mnavyoona tayari tumesharudi nyumbani, na tangia saa ile tumetoka kula, tumerudi nyumbani, tulikuwa tumechoka, tulikuwa tumeshiba, tukapumzika, tukalala. Sasa hivi karibia saa 3:30 na tunakuja kuangalia movie. Tunakuja kula ice cream na soda kidogo. Si unajua tena kula mara moja kwa mwezi sio mbaya kama ninavyoambiaga. Kula kila siku ice cream sio vizuri au soda, lakini mara moja kwa mwezi sio mbaya. Na watu wengine watajiuliza kwa nini nakula hivi nimechelewa. Ndio saa nyingine ni vizuri mtu kujiachia, kila mtu ni binadamu, sio kwamba eti tupo wafungwa, lazima mtu uende kwenye diet yako. Kwa hiyo kesho ni Jumatatu, narudi kwenye diet yangu kama kawaida. Yeah, so yeah, ndivyo hivyo vlog ya leo, na natumaini mtakuwa mmeipenda. Kama mnataka vlog nyingine, naomba mcomment mseme kama mmezipenda. Yeah, na tujafanya vitu vingi sana, na saa nyingine huwa nakuwa nimechoka, sijisikii kufanya vitu vingi sana. Nilikuwa nataka kupanga nguo zangu, sijazipanga vizuri. Yaani kutoa nguo za winter kuweka nguo za summer kwenye makabati, lakini sijafanya hivyo. Lakini siku nikipata muda, sasa nikipata muda nitakuja kupanga. Kama mnataka video ambayo nitakuwa naonyesha jinsi ninavyopanga nguo zangu, mnaweza mkasema nikaweka hiyo video pia kupanga nguo zangu kama mnataka, lakini kama hamtaki pia sio lazima. Yeah, so kama mnataka hiyo video ya kupanga nguo zangu, jinsi ninavyopanga nguo zangu, vitu kama hivyo, naweza nikawawekea. Yeah, na nimenawa uso wangu, nimetoa makeup kila kitu. Usilale na makeup zako usoni, chunga sana, yeah. Kwa hiyo ngoja nionyeshe ice cream yangu na kila kitu. Na vlog ya leo ndivyo itaishia hapo wapenzi. Tuonana siku nyingine na wakati mwingine. Ngoja nionyeshe ice cream ambazo tutakuja kula sasa hivi, okay?
Yetu ndio hii hapa kama mnavyoona, ni nzuri, ni tamu kama mnavyoona. Na hapa tuna matikitiki maji pia na soda kidogo. Tukuja kuangalia movie mimi na mdogo wangu. Yeah, kwa hiyo tunaona siku nyingine kwenye vlog nyingine au kwenye video nyingine. Kama nataka vlog kama hizi, comment hapo chini nitawafanyia vlog. Kwa hiyo kwaherini, karibuni ice cream.